Sharika simame. Ukurasa wa 250 vitabu vipya na 332 toleo lililopita. Msaada wetu katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema yake na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu na kuomba ahuishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi na tumungamie dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Tutatumia ungamo la dhambi namba 8. Ungamo la dhambi namba 8.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na mkitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo, basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutangazia kuwa Mungu kwa neema yake amekusamehe dhambi zako zote. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Sura ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 7. Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa 6 hadi ule wa 7, nami kwa msaada wa Bwana nitasoma. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda hayo. Amen.
Na tusikilize tena neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Luka Mtakatifu, mlango ule wa pili, mstari ule wa 15 mpaka ule wa 20. Luka mlango wa pili, mstari ule wa 15 hadi ule wa 20. Nami nitasoma kwa jina la Bwana. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Betlehemu tukalione hilo lililofanyika alilotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakakuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wachungaji. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akiyafikiri moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote walioyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Na hili ndilo neno la Mungu.
Kristo. Na walipofika, Biblia inasema wakamsujudia, yani wakamwabudu. Walimtolea sadaka, wakatoa tunu, dhahabu, manemane na uvumba, kama ilivyo kwenye tamaduni zetu za Kiafrika kutoa zawadi kwa mtoto. Herode mwenye nia mbaya hakuweza kumpata Kristo, maana alitamani amwangamize. Huyu ni Mathayo anazungumza habari za Yesu kwa namna hiyo. Mwinjilisti Marko, Injili ya Marko Mtakatifu, anamtaja Yohana kuwa ndiye alimtangulia Kristo, akisema yuaja nyuma yake, ambaye ni Kristo, ambaye yeye hastahili kulegeza viatu vyake mbele yake. Yaani Yesu Kristo ni mwenye mamlaka, ni mwenye nguvu kuliko yeye. Yeye alikaza kwamba watu watubu, waandae mioyo yao wampokee Kristo. Na kwa masimulizi ya Marko anasema Yesu akatokea, akaja, yeye akambatiza, na sauti ikatoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Kwa hiyo Marko anasema alimuona Yesu akija kwake, alitokea. Kwa hiyo Yesu alikuja na Mungu mwenyewe akasema huyu ni mwanaye. Bwana Yesu asifiwe. Japokuwa Marko hasemi habari za Mariamu na Yusufu, lakini anasema Yesu alitokea akaja mbele yake na yeye akambatiza kama Mungu mwenye nguvu. Yohana Mwinjilisti Yohana katika Injili yake mlango wa kwanza, yeye anazungumza habari za kuzaliwa kwa Yesu. Anasema hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Na anasema hakuna chochote kilichofanyika isipokuwa kwa neno. Maana yake Mungu Yesu Kristo mwana alikuwepo tangu kuumba ulimwengu na alishiriki kuumba ulimwengu, lakini alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Kwa hiyo Yohana anasema Yesu alifanyika mwili akakaa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwinjilisti Luka, tabibu, wengi wanasema ni daktari huyu msomi aliyeandika Injili ya Luka. Msomi huyu ni mtu wa historia. Yeye anapoandika anataka watu, anaweka na ushahidi. Wakati Yesu alikizaliwa ni zama za mfalme nani, tena ilikuwa ni wakati wa sensa walipokwenda kuandikwa, na yeye anasema habari hizi za kuzaliwa kwa Yesu ndipo zilipotokea. Lakini malaika alimwambia Mariamu, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Hata Mariamu alipoona mashaka, Yesu malaika akamwambia usiogope, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aliambiwa atakayemzaa ni mfalme mkuu, mwana wa aliye juu. Yesu Kristo ambaye atazaliwa, yeye ni mfalme wa amani. Hayo ndiyo maneno ambayo aliambiwa Mariamu. Wapendwa, siku ya leo tunapokumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, tunawaona kwa mujibu wa Luka wachungaji. Kundi hili ni kati ya makundi anayoyaona Luka kwamba yalidharauliwa na kunyanyapaliwa, lakini wanapelekewa habari za kuzaliwa kwa Mwokozi, na malaika anaungana nao kuambia habari hizi, na jeshi kubwa la malaika baadaye linaungana na huyu malaika mmoja likiwaambia, likiimba na kusema amezaliwa kwa ajili yetu, Mwokozi ndiye Kristo. Linasema amani itawale dunia kwa sababu Yesu Kristo amezaliwa. Jeshi la malaika linatoa sifa kwa huyu aliyezaliwa. Wapendwa, Mungu anataka dunia ijawe na amani kwa watu wote aliowakubali, aliowaridhia, maana yake aliowakubali. Mungu wetu ametukubali sisi, ametuletea neema. Kama alivyomwambia Mariamu, umepata neema, sisi pia tumepata neema ya ukombozi katika Yesu Kristo. Upo ujumbe mwingine katika somo letu. Wachungaji wanaacha kazi zao, wanaenda kumuona, wanasema twendeni tukaone habari hizi. Wakamuona Yesu. Wapendwa, ingawa Luka hataji kama walitoa zawadi, lakini walienda wakamwamini, wakamsujudia. Hata hawa wachungaji walienda kupata habari hizi njema. Hii inaashiria moyo wao wa unyenyekevu wa kumpokea Yesu Kristo. Na kila mmoja alitangaza habari za Yesu. Mariamu alipokea habari hizi kutoka kwa wachungaji. Wachungaji wanapokwenda wanamwambia Mariamu walivyoambiwa na malaika. Na mimi bila shaka nafikiri Mariamu anaunganisha alivyoambiwa yeye na malaika, wakati anaambiwa nawe utamzaa mtoto naye ataitwa Yesu na yeye ndiye atakuwa mwokozi wa ulimwengu. Anayajua hayo maneno, Biblia inasema aliyaweka moyoni. Lakini wanapokuja wachungaji
Wanamwambia habari walizoambiwa na malaika, habari zile zile. Kwa hiyo unaona Mariamu anasema anayapokea maneno haya, anajaribu kuunganisha, anajaribu kuona hakika huyu mtoto ni habari zile zile nilizoambiwa, huyu hakika ni Mwokozi. Tunaona unyenyekevu na utii wa Mariamu wa kukubali kutumiwa na makusudi ya Mungu. Mariamu anatumika kama chombo kumleta Yesu, Mungu Baba, Mungu Mwana. Na hii tujifunze kutumika kwa makusudi ya Mungu. Wakati mwingine Mungu akitutumia, kazi zake zikivuma kwa kupitia sisi, tunapata kiburi. Kama nisingekuwa mimi, nikiondoka mimi kanisa litakufa, nikifanya hivi. Mariamu anayapokea maneno haya kwa unyenyekevu, kwa utii. Mungu atujalie unyenyekevu anapotutumia na anapotaka makusudi yake yatendeke, anawatumia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wa Christmas kwetu sisi na kwa dunia nzima, usiogope. Na hiyo ukifuatilia, ukisoma Luka 1 mlango wa kwanza, unaona habari hizi. Malaika anapokwenda kwa Zakaria kumwambia utazaa katika uzee wako, utapata Yohana Mbatizaji atakayemtangulia Bwana. Bado malaika alimwambia usiogope. Malaika alipokwenda kwa Mariamu, alipomwambia umebarikiwa kuliko wanawake wote, maana utapitisha makusudi ya Mungu, akaogopa. Malaika akamwambia usifanye nini? Usiogope. Na ujumbe wa Christmas ni huo. Na hata wanapopelekewa wachungaji habari na malaika, nao wakashangaa walipoona nuru kuu wakaogopa. Malaika akawaambia usiogope. Unaogopa kwa sababu gani? Una changamoto gani katika maisha inayokufanya uogope? Pengine iko dhambi umeshindwa kuishinda kabisa, kila unapojaribu na kurudia. Yesu aliyezaliwa ni mshindi, usiogope. Pengine unaumwa, umeanza kukata tamaa. Yesu mshindi anasema usiogope. Pengine umaskini, biashara inayumba, unapopata faida unapata faida ya milioni 1, unakutana na shida za milioni 2. Yesu aliyezaliwa anasema usiogope. Pengine umeonewa, umedhulumiwa, Yesu anasema usiogope. Ndiye anayetoa mitaji, ndiye anayetoa utajiri, ndiye anayeponya magonjwa, ndiye anayetupa kushinda udhaifu mbalimbali. Anasema usiogope. Pengine unahisi watu wanakudharau tu, wanakuona si chochote, lakini Yesu amekuja kwa ajili yako. Hata wakikudharau wengine wote, Yesu anakujali, usiogope. Na yeye anasema mtwisheni Bwana fadhaa zenu zote, naye atafanya. Kwa hiyo huna sababu ya kuogopa, huna sababu ya kuogopa. Kama alivyoambiwa Mariamu, usiogope, na sisi tunatiwa moyo na Yesu aliyezaliwa leo, tusiogope. Yesu ni nuru ya ulimwengu. Dunia imejawa na giza, giza nene. Na utawaona watu wengine wanavyoishi, unajua huyu ni giza, hana nuru ya Yesu. Watu wanatafuta utajiri kwa kubaka watoto wao, wanapata utajiri kwa kuharibu wengine akili na ufahamu. Wengine wamefuga vitu vya ajabu majumbani mwao, majoka na hivi, kwa imani kwamba ndio yatawapa utajiri. Giza nene, ni giza la kiroho. Wengine wanatafuta madaraka eti kwa kuumiza wanadamu wenzao, wanafanya mapinduzi, wanafanya mauaji, ni giza. Na Yesu ni nuru kuu anayekuja kwetu, Anataka tuishi, tupokee kama nuru, tuishi maisha ya nuruni, tusiishi maisha ya giza, tusiishi maisha ya kuwaumiza wengine, tutembee katika nuru, tuishi maisha ya kuwapenda wengine. Yesu Kristo anasema, Yohana anasema ule mlango wa kwanza mstari wa 14, alikuja kwetu akakaa kwetu, nuru ya ulimwengu, wala giza halikuweza. Basi sisi tumpokee Yesu ambaye ni nuru, wala giza halitatuweza, wala majaribu mbalimbali hayatatuweza. Utampa zawadi gani Yesu? Mpe moyo wako. Ufunuo 3 mstari wa 20 unasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akifungua moyo wake nitaingia, nami nitafanya makao kwake. Basi fungua moyo wako, mkaribishe Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, na wewe utatembea nuruni, wala giza halitakuweza. Hutaacha kujaribiwa, hutaacha kutikiswa na ibilisi, lakini giza halitakuweza. Bwana Yesu asifiwe. Maana una nuru. Yesu ni Mungu wa amani. Changamoto sasa, jamii nyingi zinaishi kwa kufarakana, kufitiniana ndio mtindo, fitina ndio mtindo wa maisha sasa hivi. Watu wanafitiniana, kusemana vibaya, kutungiana maneno mabaya, hata hakuwepo, hata hakusikia wala hakuona, lakini ndio mjuaji wa mambo, wa habari mbaya za jirani zake, wa habari mbaya za rafiki yake. Yesu Kristo ni Mungu anayetutaka tuondoke katika maisha ya namna hiyo, maisha ya kugombana, maisha ya umbea, maisha ya kuchongeana, maisha ya kufitiniana. Tukaishi kwa amani, tujae furaha, tujae amani, jirani na jirani, ndugu kwa ndugu, marafiki kwa marafiki. Yesu anataka tujae amani, vyama kwa vyama. Maana watu wanaweza kufika mahali hawasalimiana kwa sababu huyu ni chama fulani na chama fulani, au ni timu fulani ya mpira na timu fulani ya mpira. Watu hawasalimiani, chama cha siasa hiki na chama hiki eti, au mmefungwa goli na timu fulani, basi ndio imekuwa uadui. Bahati nzuri mimi sio mshabiki wa timu yoyote, lakini naona tusivutwe huko. Hayo yote yawe ni mambo ambayo yanatufanya sisi tuishi kwa furaha, kwa burudani, tuishi tuongozwe vizuri, maana tutakuwa na ushindani, lakini sio kuleta chuki, sio kuleta faraka, sio kuleta kuumizana. Yesu Kristo aliyezaliwa leo hapendi hivyo. Anataka kila aliyemuumba yeye kwa mfano wake afurahie maisha. Bwana Yesu asifiwe. Asiumizwe na damu yake isimwagike kwa sababu yoyote ile. Siku za hivi karibuni tunasikia tu tena, wakati mwingine hapa Mwanza, fulani ameumizwa, ameuawa, mtu amemuua mama yake, mtu amemuua mke wake, mtu. Jamani, Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Matendo hayo ni ya watu walio gizani. Basi Yesu Kristo awe nuru, yasitokee haya. Habari njema ni hii nyingine, utumwa ni basi. Yesu Kristo amekuja kutuondoa katika utumwa wa dhambi na mambo mabaya, na tukimpokea yeye anatupa, tunafanyika watoto wake, na watoto wake tunakuwa tunaishi tukitenda tunda la Roho: amani, upendo, furaha. Basi unaposherekea sikukuu hii ya leo, mimi nakutakia baraka za Mungu. Endelea kumfanya Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Pokea nuru hii kuu. Ule wimbo wa 301 unasimulia historia nzima kwa nini Yesu alikuja. Wimbo wa 300, na mimi nisingependa tuimbe, ningependa tuusome.
Umesimulia historia. Huu wimbo namba 301. Nitapenda tuusome. 301. Unasema, tusome pamoja. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Ubeti wa pili, nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa shetani. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Ubeti wa tatu, akaja Yesu kunikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Beti wa nne, sababu gani? Sababu hii namtumikia na msifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Tuombe. Baba, asante kwa sababu sisi tulipopotea wewe ukaja ukatuweka huru. Mbariki mama yule, mbariki baba yule, mbariki kijana yule, mbariki binti yule, mbariki mtoto huyo aweze kukupokea wewe, nuru ya ulimwengu, ili giza la dunia hili lisituweze. Asante Yesu kwa kutukomboa. Asante kwa kuja, maana pasingekuwa wewe sisi tungepotea milele. Tunakushukuru na tunaliazimisha jina lako kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho